Dar es Salaam.
Asante sana Ahmed Salum. Ni katika mwendelezo wetu katika mahojiano maalum tuliofanya na rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Jamali Malinzi, alizungumza na TBC. Kuna mambo mengi sana, kwa hiyo endelea kutazama TBC 1 na kusikiliza TBC Taifa na TBC FM, utaanza kusikiliza habari kemkem katika mazungumzo hayo rasmi na rais wa TFF Jamali Malinzi. Mshambuliaji wa soka wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta anatarajia kuondoka nchini hapo kesho Jumatano kuelekea nchini Nigeria kwenye tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Msemaji wa shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto amesema kwa kutambua umuhimu wa tukio hilo, Samatta ataambatana na katibu mkuu wa shirikisho la soka hapa nchini Celestine Mwesigwa.
Kwamba Mbwana atafanya vizuri kama anavyotambua, Mbwana amekuwa na mchango mkubwa kwa klabu ya TP Mazembe akiwa mfungaji bora michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kufunga mabao 8. Siku Mungu atubariki aweze kupata tuzo hiyo Mbwana Samatta, ili iweze pia kuitangaza vizuri Tanzania pamoja na yeye mwenyewe mchezaji kulingana na umri wake, na imani pia tazidi kumtangaza zaidi na kufanya vizuri kwake kutaendelea kufanya kwamba Tanzania ifahamike kwamba bado kuna wachezaji wazuri ambao wana nafasi kama Mbwana, wakipata nafasi wanaweza kuonekana zaidi na kufanya mambo makubwa.
Samatta anawania tuzo hiyo ya mchezaji bora Afrika anayecheza soka ndani ya Afrika, huku wapinzani wake akiwa ni Robert Kidiaba ambaye ni mchezaji mwenzake katika klabu ya TP Mazembe ya DRC Congo pamoja na Baghdad Bounedjah wa Etoile du Sahel ya Algeria. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya soka hapa nchini kwa mchezaji kuingia katika hatua ya kinyang'anyiro cha tuzo ya mchezaji bora wa Afrika.